Moja kwa moja kutoka London. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Majeshi ya Iraq yapambana vikali kukabiliana na kundi la Islamic State katika mji wa Fallujah. Rafiki mpya, tutatazama uhusiano unaokua kati ya mataifa ya Afrika na Korea Kusini. Mvutano unazidi kuongezeka kati ya wanafunzi kutoka Afrika wanaosoma nchini India kutokana na mashambulio yanayodhaniwa kuwa ya kibaguzi.
Na katika michezo leo, Golden State Warriors waingia fainali. Oklahoma Thunder waonyeshwa kivumbi kwa kulazwa kwa pointi 10. Sasa Warriors wamejitengea nafasi fainali dhidi ya Cavaliers.
8 remaining. A 10-point Golden State lead. This one will be talked about.
Soksi wapi sasa? Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea takriban nusu saa ya habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Tunaanzia nchini Iraq ambapo vikosi vya serikali vinaendelea na mapambano yake katika juhudi za kuuchukua tena mji wa Fallujah ambao kwa kipindi cha miaka miwili umekuwa ukidhibitiwa na kundi linalojiita Islamic State. Taarifa zinasema kundi hilo la IS linawatumia raia kama ngao yake. Wafanyakazi wa kutoa misaada wanasema wana wasiwasi mkubwa kuhusu usalama wa raia hao kiasi cha 50,000 walionasa katika mji huo. Suluma Kasim ana taarifa zaidi.
Wanamgambo wa Shia na vikosi vya serikali ya Iraq vimekuwa vikisonga mbele sana na kukaribia sana mji wa Fallujah. Baada ya mapigano makali ya leo asubuhi, kuna taarifa zinazosema wamechukua udhibiti wa maeneo muhimu ya viunga vya kusini na huenda kauteka mji wa Fallujah hii leo.
التنسيق المشترك بين القوات العسكرية وقوات الحشد الشعبي العالي معركة مثالية من التنسيق والالتزام بالأوامر وسياقات عمل مستمرة.
Brigedia Jenerali Ali Al-Hamdani amesema wameziharibu ngome zote na vituo vyote vilivyokuwa vikidhibitiwa na kundi hilo linalojiita Islamic State.
كسرنا.
Lakini wakati shambulizi la mwisho linakaribia kuingia Fallujah, kumekuwa na wasiwasi mkubwa kuhusu majaliwa ya idadi kubwa ya raia. Wakimbizi hawa ni miongoni mwa waliobahatika, kwani wameweza kukimbia mapema. Umu al-Salam anasema hakuna chakula wala dawa, na anasema wanamgambo wa IS wamewachukua waume zao wote na hajui kama wangali bado hai au la. Mashirika ya kutoa misaada yanasema hadi sasa ni raia 4,000 tu ndio walioweza kuyakimbia maeneo nje ya mji wa Fallujah. Bado kuna zaidi ya watu 40,000 ambao wamenasa ndani ya mji wa Fallujah, na kuna taarifa kwamba wanamgambo wa Islamic State wanazuia watu kuondoka.
We're extremely concerned about the 50,000 individuals that are still trapped inside Fallujah.
Tuna wasiwasi mkubwa sana kuhusu maelfu ya watu ambao bado wamenasa ndani ya mji wa Fallujah.
We've also, when I've been talking to families that have managed to get out, tell us that ISIS came to my house and threatened us on our lives if we had any plans of escaping.
Familia zilizoweza kuukimbia mji wametuambia kwamba IS wamekuwa wakiwatisha ikiwa watajaribu kuukimbia mji huo. Hii inatutia wasiwasi mkubwa sana.
So no doubt we're extremely concerned.
Na wakati watoto hawa na familia zao wakiwa salama hivi sasa, kuna taarifa zaidi za raia kuuawa kutokana na mashambulizi ya makombora yanayofanywa na vikosi vya serikali, ikiwa ni pamoja na familia moja ya watu 7. Suluma Kasim, BBC.
Ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hii unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Taarifa hiyo ya sakata la Fallujah nchini Iraq. Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Malaysia imewafukuza kazi maafisa 15 wa uhamiaji kwa tuhuma za kuwa sehemu ya kundi ambalo limehusisha mamia ya watu wanashukiwa kuhujumu mifumo ya uhamiaji ya kompyuta ya nchi hiyo kwa miaka miwili ili kuruhusu baadhi ya wasafiri kuingia nchini humo bila kujulikana. Mke wa rais wa zamani wa Ivory Coast Simone Gbagbo amefikishwa mahakamani mjini Abidjan kwa tuhuma za uhalifu dhidi ya ubinadamu. Bibi Gbagbo, mke wa rais wa zamani Laurent Gbagbo, tayari anatumikia kifungo cha miaka 20 gerezani kwa kuhusika kwake na ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2010 zilizosababisha vifo vya zaidi ya watu 3,000.
Marekani imewatahadharisha Wamarekani kuwepo na uwezekano wa mashambulizi ya kigaidi kote barani Ulaya wakati wa michuano ya kandanda ya ubingwa wa mataifa ya Ulaya yanayotarajiwa kuanza mwezi ujao nchini Ufaransa. Taarifa ya serikali ya Marekani imesema maeneo muhimu ni pamoja na yale ya vivutio vya utalii, migahawa, vituo vya biashara na usafiri. Kenya imesema itafunga kambi zake za wakimbizi ifikapo mwezi Novemba mwaka huu. Waziri wa mambo ya ndani Joseph Nkaissery amesema serikali itashikilia uamuzi wake wa kurejesha wakimbizi wote makwao. Hatua hii imefikiwa kufuatia kuwasilishwa kwa ripoti ya tume iliyoundwa kutoa ushauri kuhusu swala hilo. Mwandishi wetu Ann Soy amekuwa akifuatilia kwa karibu kabisa swala hilo na tunaungana naye hivi sasa moja kwa moja akiwa studio zetu za Nairobi. Ann.
Na waziri aliunda jopo hilo ili kuipa serikali mwongozo ambao wataufuata sasa katika kuwaregesha nyumbani wakimbizi hao. Ni wakimbizi ambao wameishi hapa nchini Kenya kwa muda wa takriban miaka 25. Baadhi yao ni watoto ambao walizaliwa wakiwa papa hapa, lakini sasa serikali ya Kenya imesema kwamba imefika wakati warudi kwao, waendelee kujenga nchi yao badala ya kukaa katika kambi ya wakimbizi huku wakiwa hawana kazi. Serikali ya Kenya imesema kwamba uamuzi wake ni wa mwisho na kwamba haitabadilisha hata kidogo. Kwa hivyo kufikia Novemba inatumai kwamba itakuwa imemaliza kazi hiyo ambayo inatarajia kufanya ikifanya kazi pamoja na Umoja wa Mataifa na nchi ya Somalia.
Asante sana Ann Soy kwa taarifa hiyo. Naam, chapa za Korea Kusini zinakuwa na umaarufu sana barani Afrika. Miongoni mwake ni Hyundai kwa maana ya magari, Samsung simu za mkononi na LG kwa televisheni na mengineyo. Hizi zote zinajulikana na kutumika sana barani Afrika. Rais wa Korea Kusini Bi Park Geun yuko nchini Kenya katika ziara rasmi. Hii ni baada ya kukamilisha ziara yake ya siku 3 nchini Uganda ambapo amezindua mpango wa maendeleo wa kilimo. Hebu kwanza tutazame Korea Kusini imewekeza kiasi gani barani Afrika. Kampuni ya Samsung Electronics ambayo ni mzalishaji mkubwa duniani wa vifaa vya elektroniki inashikilia asilimia 35 ya soko la simu za kisasa barani Afrika. Hii ni kwa mwaka 2014. Tangu mwaka 2011 Korea Kusini imepata mikataba 308 ya ujenzi yenye thamani ya dola bilioni 20.3 katika nchi 31 za Afrika, hasa katika nchi za Algeria, Tanzania, Equatorial Guinea na Ghana, kulingana na Jumuiya ya Kimataifa ya Wahandisi ya Korea. Korea Kusini ina mabalozi 22 barani Afrika, huku mataifa 19 ya Afrika yakiwa na mabalozi Korea Kusini. Naam, tujadili kuhusu Korea Kusini kuzuru barani Afrika na tunaungana hivi sasa moja kwa moja na mwandishi wetu Ali Mutasa akiwa jijini Kampala. Ali, rais anafanya ziara yake katika nchi kadhaa za Afrika. Nini hasa Waafrika watarajie?
Pamoja na maendeleo ya teknolojia kama ulivyozungumzia mambo ya simu, Samsung na teknolojia nyingine za tetama, yani ICT. Kwa jumla kuna hoja mbili sambamba. Kuna hoja ya kidiplomasi kisiasa, yani usisahau kwamba kuna Korea mbili, kaskazini na kusini. Korea Kusini inakumbusha kama ilivyokuwa zamani Ujerumani Mashariki na Ujerumani Magharibi. Ujerumani Magharibi ikitaka watu waifuate waachane na Ujerumani Mashariki. Kadhalika Korea Kusini inataka nchi za Afrika ziachane na Korea Kaskazini, ziandamane na Korea Kusini, na ndivyo wanavyotaka.
Lakini wanavyotaka ndio, lakini wao wanapata wanauza bidhaa nyingi tu Afrika. Afrika inapata nini kutoka kwa mbali ya kuwa ni soko?
Kwa jumla Afrika inachotaka, kwa mfano kama Museveni alivyosema hivi karibuni, ambaye alikuwa mkarimu wa rais wa Korea Kusini, ni kwamba ni maendeleo hasa vijijini, na wanataka sana ule mpango au mkakati wa maendeleo ambao ulitumiwa na Korea Kusini mnamo miaka 1970 katika kilimo, yaani wao wanaoita Saemaul Undong huko Korea. Sasa wao wanataka kutumilia mpango huo ili kukuza kilimo katika Afrika, kilimo kionekane na kilimo cha kujikimu, kiwe kilimo cha viwanda, na wanataka kuingiza kama kwa hapa Uganda 68% ya Waganda wao katika mfumo ambao ni wa kujikimu, sio katika mfumo wa kifedha wa kisiku hizi.
Naam, Ali, tumeona hivi karibuni nchi nyingi tu zina Kimbilia Afrika, Marekani tumeona, China nayo. Nini hasa wanachokifata Afrika?
Kwanza, Afrika ni mahala ambako unapata mali ghafi, madini, mafuta, vitu kama hivyo ambavyo wao wanavihitaji kwa viwanda vyao. Na wakati huo huo Afrika ni soko, kila uchumi ukiendelea kukua katika Afrika ni soko, na umezungumzia simu za Samsung na simu nyinginezo na bidhaa za magari na kadhalika, watu wanauza katika Afrika. Wamarekani wanauza, Ulaya inauza, nchi za Asia pia zinauza. Na wakati huo huo ni mahala pa kuwekeza ambako kwa sababu gharama ya nguvu kazi iko chini katika Afrika, na huku Afrika kila akizidi kuelimika inakuwa ni rahisi zaidi kuzalisha bidhaa fulani ambazo zitazalishwa katika Afrika ziuze katika masoko ambako kuna fedha zaidi.
Naam, asante sana Alhaj Ali Mutasa ukizungumza nasi kutoka Kampala, mwandishi wetu wa masuala ya kiuchumi. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Nitarejea baada ya muda si mrefu. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Wanajeshi wa serikali ya Iraq na wanamgambo wa Kishia wamekuwa wakiendeleza harakati zao dhidi ya kundi linalojiita Islamic State katika mapambano makali ya kutaka kudhibiti mji wa Fallujah. Rais wa Korea Kusini Bi Park Geun-hye yuko nchini Kenya katika ziara rasmi. Hii ni baada ya kukamilisha ziara yake ya siku 3 nchini Uganda ambapo amezindua mipango ya maendeleo ya kilimo. Rais wa India Pranab Mukherjee amewahakikishia wanafunzi wa Afrika wanaosoma nchini mwake usalama wao na kwamba hawana cha kuogopa. Kuhakikishwa huko kumekuja kufuatia mashambulio kadhaa dhidi ya Waafrika wanaoishi katika miji kadhaa ya India. Inadhaniwa kuwa karibu wanafunzi wa Kiafrika 25,000 wanasoma India, na wiki iliyopita kijana kutoka Kongo Kinshasa mwenye miaka 23 Masonda Olivier alipigwa hadi kufa mjini New Delhi. Siku chache baadaye kundi la raia wa Nigeria walishambuliwa mjini Hyderabad. Naam, sasa tuende moja kwa moja nchini India kuungana na naibu katibu wa jumuiya ya wanafunzi wa Afrika wanaosoma nchini humo Neema Matias Masai akiwa Delhi. Neema, asante sana kwa kuweza kupata muda kuzungumza nasi. Jana ilikuwa mfanya maandamano ya amani lakini hamkuyafanya. Kwa nini?
Hatukuyafanya kwa sababu tulikuwa na mkutano pamoja na waziri wa mambo ya nje hapa nchini India ambaye alituhakikishia kwamba wataweka usalama kwa ajili ya wanafunzi wote wa Kiafrika, kwa hiyo hakutakuwa na shida yoyote. Pia tulikuwa na mkutano na kamishna mkuu wa polisi ambaye alitoa namba mbalimbali za wakuu wa vituo vya polisi mbalimbali ambao alihakikisha kwamba tutakapopata tatizo wakati wowote tuweze kupiga simu kwao ili waweze kutupa msaada wowote ambao wataweza kutupatia. Na vile vile mabalozi wote wa nchini Afrika hapa nchini India walituhakikishia, walitupa ushauri tusubirie na tuungane moja kwa moja na serikali ya India ili tuhakikishe usalama wa wanafunzi hapa nchini.
Na kwa hiyo umetaja mambo mengi tu mliokubaliana na hasa ya kiusalama, lakini hili jambo sio jipya, limekuwepo hapo kwa muda kidogo. Wewe binafsi mnakuwa mnaishi kwa hali ya wasiwasi mkipita pita mitaani?
Hapana, haitokei kila sehemu hapa nchini India, kwa sababu kama New Delhi sio kila sehemu utakayopita utakuwa na shida kama hizo.
Na sasa mlivyohakikishiwa, na nyinyi mliwasilisha matakwa yenu kuhakikisha kwamba mnataka nini kiwekwe ili kulinda usalama wenu?
Sisi tulichowaomba ni kwamba wachukue hatua na tuone kwamba wanachukua hatua kwa watu ambao wanafanya haya mambo wanayofanya na wao wanaoua wanafunzi walioko huku nchini, ili tuweze kuwa na uhakika kwamba wanachukua hatua hizo ili kuadhibu watu ambao wanawadhuru au kuwapiga au kuwaua wanafunzi walioko hapa nchini.
Asante sana Neema Mathias Masai kwa kuzungumza nasi kutoka Delhi. Na mji mdogo wa Bekoji uliopo kwenye nyanda za juu nchini Ethiopia umetoa wakimbiaji wazuri maarufu duniani ikiwemo wanariadha walionyakua medali za Olimpiki. Wakimbiaji kama Kenenisa Bekele na Tirunesh Dibaba Wametokea katika mji huo mdogo na wote vipaji vyao viliibuliwa na kocha Sentayehu Eshetu. Je, nini siri ya mafanikio ya mji huu? Mwandishi wetu Emmanuel Igunza amekwenda kuchunguza hilo.
Ni kizazi kipya cha wanariadha katika kijiji cha Bekoji wakianza mazoezi yao ya asubuhi chini ya mkufunzi wao Sentayehu Eshetu, kocha aliyewatambua na kuwafunza washindi wanne wa Ethiopia wa medali za dhahabu za Olimpiki. Hii leo amenialika kushiriki mazoezi pamoja na wanariadha wengine. Mara tatu kwa wiki wao huja katika msitu huu ambao miaka ya awali ulikuwa ukumbi wa mazoezi kwa wanariadha kama vile Tirunesh Dibaba na Kenenisa Bekele. Mafunzo yao ni makali na hudumu kwa zaidi ya saa 1.5. Baadhi ya wasichana hawa wana umri wa miaka 11 peke yake, lakini ukiangalia wanavyochapa zoezi, wana nguvu ya kukwea mlima huu mara 5 asubuhi hii peke yake. Na hata mimi najitahidi japo nalemewa kidogo. Kocha huyu anasema siri ya mafanikio ya Bekoji katika riadha ni mwinuko wa juu wa mita 2800 kulingana na usawa wa bahari, ambayo husaidia katika uvumilivu, nidhamu na kufanya kazi kwa bidii. Tayari ameona uwezo katika kundi hili analofunza hasa wasichana wadogo.
Tunataka wawe wakimbiaji wazuri ili waweze kushindana katika ngazi ya kimataifa, wakipeperusha bendera ya nchi yetu. Kwanza huwa wanajiunga na vilabu na ikiwa wanaweza kuwakilisha nchi, tunawasajili kwa mashindano ya kitaifa. Baadaye wanaingia katika mashindano ya kimataifa. Kwa hivyo hapa tulipo ndio safari yao huanza.
Lakini mazoezi haya sio tu kuhusu medali za dhahabu. Kocha Sentayehu pia anahusika katika mpango wa kipekee wa udhamini ambao una lengo la kuwasaidia wanariadha chipukizi wa kike kuendeleza elimu yao.
በፊት ከትምህርት ቤት ጀመርኩት
Nilianza kushiriki mbio nilipomaliza shule. Nilijiunga na kambi ya mbio. Kabla ya kuondoka kambini, nilizungumza na meneja ili kuwa katika usimamizi kwa sababu nilitaka kusaka fursa ya kushiriki katika kiwango cha kimataifa nikiwakilisha taifa langu na kubadili maisha ya familia yangu. Siku za usoni nataka kufikia kiwango cha juu kuisaidia familia yangu na watoto yatima.
እና ቤተሰቦችን ለመቀየር ነው የምፈልገው።
Kocha huyo anatambua kwamba si kila mtu hapa ambaye ataibuka kama mwanariadha wa kulipwa, lakini anasema Bekoji inaonyesha umuhimu wa michezo katika jamii, jambo ambalo kijiji hiki kinaendelea kukuza. Emmanuel Igunza, BBC, Bekoji, Ethiopia.
Nafikiria kama Igunza naye atashinda medali ya dhahabu atakapokwenda katika mazoezi katika michuano ya Olimpiki. Naam, baadaye katika michezo usikose kucheza ukasingizia kukosa mchezo. Tizama mchezo huu wa kukimbizana na jibini nchini Uingereza, mchezo ambao umepata umaarufu sana kimataifa. Utawaona wakikimbia hapo, wakikimbiza jibini. Dayo Yusuf atakuja hapa na habari za michezo muda si mrefu kutoka sasa. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kwa habari za michezo. Sasa twende kwake Dayo Yusuf. Dayo, karibu sana.
Asante sana Salim. Na tuanzie na mpira wa vikapu. Golden State Warriors katika mchezo wao wa fainali za kongamano la Marekani ya Magharibi walianza vibaya wakiwa nyuma kwa pointi 3. Hata hivyo walifanikiwa kujikomboa na sasa wameingia fainali za NBA. Waliwalaza Oklahoma Thunder vikapu 98-88 hapo jana na kushinda bora zaidi kwa mechi 4 kati ya 7. Na hii ni hatamu ya mechi zilizosisimua zaidi msimu huu ambapo nyota waliopambana kutoka Oklahoma Kevin Durant akikabiliana na vinara wa Warriors Klay Thompson na Steve Curry. Thunders ndio walioanza mechi kwa kishindo kikubwa. Hata hivyo, Thompson waliwachangamsha Warriors na wakazinduka usingizini kuanza kufunga kikapu moja baada ya kingine. Japo Thunders waliongoza kwa sehemu kubwa ya mechi, hatimaye walionyeshwa kwamba kutangulia sio kufika na Warriors akawapita na kunyakua ushindi. Nyota Curry alifunga pointi 36 kwa 3-pointer 3. Mechi ya kwanza fainali itakuwa siku ya Alhamis mjini Oakland. Steph Curry ataongoza Golden State kumaliza kisasi na mahasimu wao Cleveland Cavaliers wakiongozwa na LeBron James. Wikendi hii mataifa ya Afrika yanaendelea kutafuta kufuzu kombe la taifa bingwa Afrika mwaka 2017. Burundi wanajiandaa kukutana na Senegal. Taifa Stars ya Tanzania wanajiandaa kuipokea Misri katika mechi ya marudiano ambako wanakumbwa na kibarua kigumu, kwani Misri tayari walioshawalaza katika raundi ya kwanza.
Super Eagles wa Nigeria wanapambana hivi sasa kwa mechi yao ya kirafiki dhidi ya Luxembourg. Kumbuka Nigeria wanacheza wakiwa bila kocha baada ya kutimuliwa kwa Stephen Keshi mwishoni mwa mwaka jana. Tayari Nigeria wamebanduliwa kutoka kinyang'anyiro hicho cha ubingwa wa Afrika. Kabla ya mechi yao kuanza, beki wa Nigeria William Troost-Ekong ameambia BBC kwamba wanaweka umuhimu zaidi kwa nchi yao kuweka sawa uongozi wake wa soka iwapo kweli wanataka kuona Super Eagles ikifanikiwa.
Yeah, it's very important for us to have a set manager in place.
Ni muhimu sana kwetu kumpata meneja haraka.
If you look at the history of Nigeria, the times that the team did well and they thrived is when they had the set manager and they could just move on and build on from that.
Ukitazama historia ya Nigeria, mara nyingi ambapo timu yetu imeshinda au imefanya vizuri zaidi ni wakati wanaye meneja na wanaweza kujijenga kutokea hapo.
And for me as a young player, it's important that we get all the key factors right in the stabilization for us to build something new and go to the World Cup and qualify for other big tournaments.
Ni muhimu tuwe na kila kitu kimetatuliwa mapema ili tuweze kujenga kitu kipya na kwenda kwa kombe la dunia na hata kufuzu kwa mashindano mengine. Na hiyo ndiyo maana ya kutaka kuijenga Super Eagles kuwa bora tena.
And that's what it's all about, trying to make the Super Eagles great again.
Naam, nikujulishe kwamba katika dakika 36 Nigeria tayari wako mbele kwa bao 1-0 dhidi ya Luxembourg. Mamia ya mashabiki wamehatarisha maisha yao na kushiriki mchezo hatari wa kukimbiza gurudumu la jibini katika mlima mjini Gloucestershire. Mashabiki hao walikusanyika kwa wingi katika mlima wa Coopers katika shindano ambalo sasa limeanza kuwavutia watu kutoka nchi mbalimbali duniani. Ni mchezo wa kitamaduni wa karne kadhaa zilizopita na wengi wanaoshiriki huishia kuvunjika mifupa au kuacha, kama unavyoona hapo watu na vicheko kutokana na kuwa wanaachia tu jibini hizo kuteleza kisha wanazifuata. Wachezaji wa timu ya raga ya mji huo walijiweka chini ya mlima kuwapokea wanaoteleza na wengine tayari kusafirishwa wakipelekwa hospitalini iwapo wanaumia. Unaambiwa kama umekosa kucheza ni kwa sababu yako tu. Kosa mlima hapo karibu kuteleza mwenyewe hapo mbio mbio. Hatari, lakini wanasemekana lazima kila siku kuna vunjika watu.
Mwaka ujao itabidi twende mimi na wewe tukaingie kwenye mchezo huo. Namna sasa tuangalie basi ujumbe wako uliotuandikia kuhusiana na Kenya kusema itafunga kambi za wakimbizi. Ali na Mau wa Zanzibar. Ali, asante sana kwa kuweza kutuandikia. Unasema wewe kwamba hatua hii itapeleka kuibuka kwa uhasama na chuki. Ali, ujumbe wako huu hapo baina ya nchi ya Kenya na nchi wanazotoka hao wakimbizi, ni kutoka kule Zanzibar. Jacob Pius Nyakweba, wewe wa Kenya, unasema Kenya ipo sawa kwa maana imewasaidia makao na wamekaa kwa miaka mingi na sasa unasema wakajenge makwao. Na asante sana Eric Michael, unasema sio mbaya kama, lakini kabla ya kuwarudisha watazame pia uwepo wa amani katika nchi zao ili wasiwasababishie matatizo zaidi kwa wakimbizi hao. Na wewe pia unaweza kuendelea kutoa maoni yako katika Facebook, hali kadhalika pia kupitia Twitter. Vile vile kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Utauona ukurasa wetu hapo na taarifa hiyo ya Raila Odinga, kiongozi wa upinzani wa Kenya, kukutana na Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na mvutano wa tume ya uchaguzi. Wamekutana hii leo. Vile vile tupo katika Facebook, unaingia na ku like page yetu ili kupata kila kinachotokea. Naam, kabla ya kukamilisha matangazo haya usiku huu kwa muktasari tu, ni kuwa wanajeshi wa serikali ya Iraq na wanamgambo wa Kishia wamekuwa wakiendeleza harakati zao dhidi ya kundi linalojiita Islamic State katika mapambano ya kutaka kudhibiti mji wa Fallujah. Rais wa Korea Kusini Bi Park Geun-hye yuko nchini Kenya katika ziara rasmi. Hii ni baada ya kukamilisha ziara yake ya siku 3 nchini Uganda ambapo amezindua mipango ya maendeleo ya kilimo. Naam, na hatimaye wanasayansi nchini Australia tizama wamegundua aina mpya hii ya buibui. Hawa wanajulikana kama buibui tausi kutokana na rangi rangi zao. Wana ukubwa au pengine udogo wa milimita 5 tu, na kama unavyoona wakicheza cheza hivyo, hao ni buibui wa kike wakijaribu kuwavutia buibui wa kiume ili waweze kupata watoto buibui. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Dayo.
Mimi naitwa Dai Yusuf, tutakutana kesho sana wakati kama wa leo.
Jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.